Gramu moja, gramu moja Sefu, kuna vijereni humu vinatengenezwa havifiki hata gramu moja. Hereni zinazovaliwa gramu moja tengenezwa vijivitu vingi tu, vijidogo vidogo.
Mm.
Nimemvua kile kijicheni alichovishwa mkononi, ukaenda kupima gramu moja na pointi, anaenda kwenye gramu na nusu.
Ah, jamaa amekupiga huyo.
Naona
Jamaa apige gramu moja wa nini? Hii cheni yenyewe peke yake haiwezi kaa gramu moja.
sasa sio yako wewe Babu Sefu, ya yule sanamu.
Ah.
Si sanamu katengenezwa mdogo mdogo yule. Sasa kijicheni chake kile kijidogo alichovishwa, ni kijisanamu kama hivi tu chenye urefu hivi.
Mm. Mm.
Ile kijisanamu ndo kavishwa ile cheni, kavishwa hereni, au sio?
Mm.
Na kijidude kijicheni kijidogo chengine kashikishwa mkononi hivi kama, alafu kakunja miguu hivi, ndo kakaa pale juu.
Tasbih. Mm.
Yaani hivi vijidude dude tu fulani, kwenda kupima gramu 1.5 ile pigwa, akachukua 70,000.
Kwa hiyo mkapata shilingi ngapi hapo?
Tukarudi zetu chini huko. Da. Ambia bro, poa bwana ndugu yangu. Sasa kama hivyo tumefanya kama mazoezi tu, lakini tushapata 70,000. Wakati huo sasa Babu Sefu ikifika jioni kama saizi pale feri, tunasubiri watu wa mabomu wale wanaorudi kuvua na mabomu.
Mm. Mabomu.
Wanateremsha mijudari ya nguvu. Na sole mshikaji akaniambia, ujue brother nini? Yaani hela tusifanyie ujinga, mimi mwenyewe mteja, si unajua mimi mteja.
Mm.
Mshikaji aitwa Dudu.
Mm.
Kafia pale pale feri. Akaniambia bwana, isubiria sasa hivi waje watu wa mabomu na sisi tununue samaki tuweke, kesho tunauza.
Mm.
Kweli Babu Sefu, kuja watu samaki, watu wa mabomu, kila mtu anaenda kule kule kwenye dau, unatoa hela unauziwa samaki, utajua mwenyewe juu utaenda kumweka wa.
Ndio kumweka wapi?
Basi yule Dudu sasa yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuzamia, lakini kutokana na uteja wale washikaji wamemkataa na wendi naye baharini.
Mm. Mm.
Sasa wakija yeye anawapokea, kuwabebea samaki juu, kuchukua kile kidao kukipeleka kukitenga vizuri nini, anapata hela.
Mm.
Sasa naye akatoa hela 60,000, hiyo 10,000 tushaivuta humu. Eh bwana, mimi nataka samaki. Akapewa changu changu wale wa mwisho mwisho nini, tukahifadhi. Sisi tukaenda katika koki letu na sisi tukaweka hapo. Sasa ndo kama kijimtaji fulani cha kiushenzi, lakini chote tulikimaliza na unga pia. Kila tukienda nini, maana yake tuwavuta zaidi ya vile pyu mpaka kijimtaji kikafa. Da, nimekaa feri huko juu sasa, bibi yangu ule kila akiuliziwa huyu mtu vipi, hanijui niko wapi Kila akiuliziwa hanijui mimi niko wapi.
Niko wapi?
Sasa siku hiyo Babu Sefu nimetoka zangu pale feri, nimekwenda nimepanda feri naenda zangu Kigamboni na mshikaji wangu anaitwa Mudi wa Ndumi, mtu wa Zanzibar, sasa hivi ana jicho moja.
Mm. Mm. Mm.
Jicho limetoka huko huko Zanzibar huko.
Chongo. Mm.
Mudi wa Ndumi huko kule Kigamboni wana nyumba yao. Basi nimepanda feri na kwenda zangu kule Kigamboni kule. Namsikia mtu ananipiga bega, pa pa pa, kugeuka hivi, nani? Hafizi, vipi mjomba?
Mm.
Mambo vipi Hafizi? Poa bwana, mimi nakaa huko Kigamboni bwana Amadi. Sasa hivi naenda zangu kazini. Naenda kazini, poa bwana, basi mimi niko feri hapo. Huko feri nitakuja kutembelea. Yeye ndo kaenda kapiga simu.
Nyumbani.
Bwana huyu tumemuona yuko feri. Basi pale nikawa niko pale feri sasa. Mambo yangu yanakuwa na nikiwa nimepanda feri Babu Sefu, nimevuka kule ng'ambo asubuhi ikiwa sina hela ya kujia hapa feri sokoni.
Ya kweli. Sokoni.
Ujue navuka kwa kuogelea pale. Pale feri pale navuka kwa kuogelea pale.
Kutoka kule mpaka huko.
Kule huko. Navizia maji kama yameshakupwa ile asubuhi asubuhi, sasa nataka kujaa sasa.
Mm. Mm.
Najitosa pale. Na nguo zangu hizi hizi Babu Sefu nazikunja hizi, nazitafutia kamba naziweka kichwani nafunga. Kip nguo ziko hapa. Wewe unaingia kwenye maji, naogelea nazo.
Ziko hapa. Kwa zingii maji yani. Mm. Ah.
Mpaka nafika sokoni Babu Sefu.
Aha.
Da! Siku hiyo bwana Babu Sefu ndo niko pale feri nimekaa nafanya fanya mambo yangu.
Ah.
Namuona huyu ndugu yangu polisi huyu.
Mm.
Tip kaibuka. Da! Oya. Vipi kakangu? Kumwangalia vizuri namuona yeye.
Mm. Aha.
Anaambia sasa bwana wewe mambo yako yote ushaambiwa huko umetoka South Africa hapa huja kuja nyumbani na bi mkubwa anakuhitaji.
Mm. Mm.
Sasa mimi naambie moja tu.
Mm.
Hapa hapa mimi nitakwenda kuacha kituo cha polisi. Umeona huyo mshikaji nimekuja naye
Mm.
kituo cha feri hicho hapo. Sasa niambie moja. Bwana unamuona huyo? Nimemuona bwana. Sasa lini utakwenda Tanga? Babu Sefu hapo ilibidi mwambie bwana, hebu niache wiki moja. Kweli wiki moja? Badala ya wiki moja nitakwenda Mwananyamala nitachukua nauli. Sawa? Nikamwambia sawa. Haya bwana, unasikia mkataba niloingia nayo? Wewe si uko pale? Huu ndo mkataba na huu ndo mshtakiwa mwenyewe.
Kwa baada ya wiki moja tusimkute tena hapa feri.
Hapa feri hapa.
Ukimkuta yeye mkamate.
Ukimkuta hapa we mkamate, peleka kokote huko, akaenda kukaa huko ndo akitoka atakwenda kwao. Babu Sefu, unaona da, huyu jamaa huyu kanifuata huku huku, kaambiwa na nani huyu?
Mm.
Kumbe ni yule afizi yule, alokutana naye ndani ya feri yule.
Najiuliza yule afizi yule.
Da. Kasema poa. Sasa nimekaa huyu rafiki yangu Samudi wa Ndumi ananiambia mani, bwana MTA Amadi twenzetu Zanzibar. Tutaenda vipi Zanzibar tuna nauli? Ananiambia sio lazima nauli wewe. Maboti kibao hapa, twenzetu Zanzibar. Nikamwambia wewe nenda Wandumi, kule sikwenu nenda. Yule Wandumi kweli akapanda maboti pale, huyo akaenda zake Zanzibar. Mpaka nakuja kukutana naye Babu Sefu, jicho hili ha?
Hana.
Da, namwangalia Wandumi.
Kwa wiki nzima imepita pale hujaondoka tena.
Ili ndiondoka, ilibidi niondoke Babu Sefu.
Aha.
Nimepitisha ile wiki, wiki imepita ile. Sasa ikawa nakuja pale naona sky kwa raha.
Balaa.
Kila akija polisi ujue mimi lazima niondoke. Kila nikiona polisi ujue lazima niondoke.
Unajua kutafuta.
Sasa wengine wanakuja pale kuungaunga kwa mapusha nini.
Mm.
Lakini mimi nikiwaona naona sije kuwa nini mimi.
Wanatafuta.
Huyo unajikataa upande wa kule wa Ikulu kule, ndakaa mbali, kimya natulia. Naona da, hii itakuwaje? Babu Sefu. Shia hapa bwana brother.
Haya. Jamani, Ras Kadjole asema tuishie hapa, lakini bado tunazidi kumwaga moto. Hizi ni stori za ndani ya Tanzania baada ya kurudi kutoka South Africa.
Tanzania.
Kwa hiyo hizi stori atupigia ndani ya Tanzania, ambapo kipindi ambacho alipokuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya.
Teja nimetoka nao.
Sio sasa hivi, sasa hivi tabia za wizi hana.
Hana.
Kwa kipindi hicho ambacho alikuwa ni mteja, alikuwa ni mtu mvutaji unga, alikuwa mwizi. Sasa wewe elekea ndugu zetu ambao wengi wenye kuathirika kwa madawa ya kulevya, ndivyo story inavyokuwa, yani madawa yanamfosi, hafikirii kama hapa nikiingia kuiba nitapigwa au nitadhurika au nitakufa.
Kulevya.
Yeye hicho hafikirii kwanza, anachofikiria kwamba yeye apate pesa aende apone, anywe dawa, madawa yale, mradi akili yake ikae sawa.
Ndio, nikuvute dawa, mtemaunga.
Lakini baadaye huwa anafikiria da, sasa pale nimeingia bwana, ni sipo, nimeingia choo cha kike, yani au choo cha viwete, yani hapafai kuingia.
Sipo kabisa. Au choo cha viwete
Kwa hivyo vitu vyote tunazungumza athari ya madawa ya kulevya, jinsi yanavyowapeleka ndugu zetu, yanavyowafosi katika kufanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu wala binadamu mwingine.
ya kulevya.
Kwa hivyo tunazungumzia madhara kuhusu madawa ya kulevya. Kwa hiyo msifikirie vengine, ushafahamu? Kwa hiyo tufikirie kwamba hii ilitokea kwa ati madawa ya kulevya akili yake ilivyo crack.
Ya madawa ya kulevya.
Kwa sababu mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya akili ina crack, inagawanyika gawanyika, ubongo unakuwa unaufaufa, wanakuwa si akili yao kama sasa hivi. Kwa hiyo una kitu labda cha kuzungumza cha ziada chengine?
Mi Babu Sefu cha kuzungumza ni hichi hichi tu Babu Sefu bwana. Mpaka sasa hivi nilipofikia, nashukuru sana serikali ya Tanzania Babu Sefu kwa utoaji wa methadone.
Mm. Mm.
Yani imesaidia mimi mwenyewe binafsi imenisaidia sana Babu Sefu.
Mm. Mm.
Mpaka leo hii nikimpigia simu bi mkubwa wangu nikiongea naye kwamba mimi sivuti madawa, haamini Babu Sefu.
Mm. Mm.
Labda anaamini kupitia wewe.
Mm. Na mimi naongea naye mara nyingi.
Yani anaamini kupitia we. Hata babu yangu sasa hivi ndo nikenda pale Koma Koma, akiniangalia ndo naona huyu sasa hivi yuko kibinadamu.
Mm. Ah. Messi anafuatilia vipindi vyetu kwenye YouTube.
Yani anajua huyu yuko kibinadamu.
Binadamu.
Alafu kuna mjomba wangu mmoja ana kibajaji, huwa anakuja sana kule Methadone, kuna mtu anamleta.
Mm. Mm. Anamleta.
Sasa vile kila akiniona mimi ndo anawapelekea habari kwamba huyu mimi yuko smart namuona ana.
Mm. Mm. Hana tatizo.
Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu ya Tanzania kuleta methadone kwa watu ambao maskini, ambao hawajiwezi, hawana vipato, kwa ajili maana ni madawa methadone ni gharama kutumia kweli, gharama sana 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 sana.
Serikali yetu Tanzania, methadone ambao hawana waziri ni gharama kubwa.
Kwa mtu wa kawaida asingeweza, lakini tunashukuru serikali yetu pendwa ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba ajitahidi kutoa ruzuku kwa ajili ya watu wa methadone, kwa ajili ya kuwaweka kurecover watoke kwenye madawa waje kwenye utu wa binadamu uasilia wao.
Methadone uasilia wao
Kwa hiyo tunashukuru sana serikali yetu ya Tanzania, tunasema kwamba waendelee kutoa ruzuku kwa methadone na wafungue vituo mbalimbali nchi nzima, ikiwezekana mpaka kwenye vitongoji, mpaka kwenye vijiji, mpaka kwenye kata ziwepo masuala ya methadone ili kuepusha watu wengi kuvuta madawa kulevya.
ajili ya methadone mbali nchini.
Ndivyo tutawakomboa ndugu zetu kama kina Ras Kadjole.
Utapata nguvu ya taifa, yani nguvu kazi
Hii sasa hivi sio sasa hivi tofauti na zamani alipokuwa teja, sasa hivi afya yake nzuri alhamdulillah, yuko vizuri, ana akili timamu sasa hivi, sio kama vile za mwanzo zile. Sasa hivi yuko fresh. Lakini pia msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube, na pia msisahau kuchoose na kucomment.
za mwanzo
Pia kuna namba yetu ya simu tumesahau kuitaja, ni 0713 21 24 34, na namba yetu ya Vodacom ni 0756 21 24 35. Nitarudia tena, namba yetu ya Voda ni 0756 21 24 35, na namba yetu ya Tigo ni 0713 21 24 34. Hizo namba zetu zote zinapatikana WhatsApp. Unaweza kutucheki ukitaka kuongea na Ras Kadjole, utatucheki kupitia namba hizo kwa WhatsApp, ambao watu wengi ambao walikuwa nje. Tunashukuru kwa wote ambao mnatusupport pia kwamba mjue Ras Kadjole sasa hivi yuko timamu na Ras Kadjole na biashara kidogo anafanya fanya ili mradi kujiingizia riski hapa na pale.
pato.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa, tuone kipindi kijacho inshallah.